Asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu. Ninakutukuza, ninakuinua asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako. Ni wewe Baba yangu nastahili kutukuza na kuinuliwa. Ni wewe Yesu nastahili kupewa utukufu asubuhi ya leo. Baba, wanao na watoto wako tuko mbele zako. Tumenyenyekea mbele zako kwa rehema nyingi asubuhi ya leo. Tutakase Bwana Yesu na turehemu kwa damu yako ya thamani. Sisi ni wanao e Bwana. Tumeshuka mbele zako Roho Mtakatifu. Tumekosa mbele zako e Bwana. Nasi tunaanguka magotini pako kama Daudi alisema, nianguke magotini pako Bwana. Nasi tunaanguka magotini pako asubuhi ya leo. Rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma. Rikanda ramandurusata rika baba baba baba, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma. Riamandurusha karababa risa karanda rikanduru kuriabasika ramanduru kuriabasika rababa rusha karababa baba. Ni nani aliye kama we Bwana? Ni nani aliye kama we Mungu mwenye nguvu? Wengine Bwana wangekuwepo, lakini leo hawapo. Mimi nimepata kibali na neema mbele zako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Risantaramakuria baba rusatatataramkuria riandaramakuria basika. Baba, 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 moyo wangu naimba sifa kwako, moyo wangu naimba utukufu, moyo wangu naimba heshima, moyo wangu naimba kuinuka, moyo wangu naimba utukufu wako. Oh, makerubi na maserafi wanainama, wanaanguka chini ya kiti chako cha rehema. Baba, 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 nimeinua mikono yangu juu kwa kuinulia wewe mwenye utukufu, wewe mwenye enzi na nguvu, wewe mwenye mamlaka na utukufu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya binti huyu anainua mikono yake kukutukuza. Baba, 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 uhai umetupa wewe, heshima umetupa wewe, upendeleo umeweka kwetu. Ni wewe Bwana. Asubuhi ya leo tunaungana na maserafi, tunaungana na makerubi wanaokutukuza na kukuinua, wanaokutukuza na kuinua. Rikanda ramando rusata rababa kuriamanda reseterere shanta rakakayanda ramakusha resakarabakuria renda rinda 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 rosa tata tata tata. Baba, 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 tumenyenyekea mbele zako, tunasi utukufu wako Bwana, usituache Yesu. Utukufu wako Bwana usipungue kwetu, neema yako Yesu isipungue kwetu, mkono wako Bwana usipungue kwetu. Baba, fadhili zako ni kuu, uweza wako ni mkuu, mamlaka yako ni kuu, uweza wako ni mkuu. Robo shanda ramakuria risa katatatata raka makotasa rikando rukushata makari masikati, in the mighty name of Jesus. Baba, tunakuinua. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kutupenda, asante kwa kututhamini, asante kwa kutuona kwamba na sisi tu wenye thamani mbele zako. Utukufu na enzi na nguvu ni zako katika jina la Yesu. Penzi mwanafamilia, oh, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Andika hata kwa mkono wako, comment hata kwa mkono wako, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante kwa kunileta asubuhi ya leo. Asante Yesu, asante Yesu. Oh, ninaona mkono wa Mungu unakuja juu yako asubuhi ya leo. Ninaona Mungu akikuinua asubuhi ya leo. Naona Mungu akikufanikisha asubuhi ya leo. Naona Mungu akitenda jambo kubwa asubuhi ya leo. Naona Mungu akibadilisha ndoto zako. Naona Mungu akibadilisha uchungu. Naona Mungu akibadilisha Maumivu ambayo umeumia kwa miaka mingi. Naona Mungu akibadilisha maumivu uliyopitia kwa muda mrefu. Ninasikia sauti ya Mungu asubuhi ya leo kwamba mtu mmoja maumivu yake yanaenda kuisha, kwamba mtu mmoja maumivu yake yanaenda kutoweka. Haijalishi umelia kwa miaka mingapi, lakini Baba anaenda kufuta kilio. Kilio ulicholia kwa miaka mingi, kilio ulicholia kwa muda mrefu, kilio chako ulicholia kwa muda mrefu, Baba anaenda kukifuta. Wewe ambaye uko tayari unasema, Baba, nataka ufute kilio changu, na unataka ungane pamoja na mimi sahihi, na unataka ungane pamoja na mimi sahihi. Unataka Mungu afute machozi, unataka Mungu akufute kutoka kwenye taabu, kwenye laana, kwenye mikosi, kwenye taabu, kwenye majanga, na unatamani kuungana pamoja na mimi. Chukua hiyo namba ya WhatsApp, tuma message yako, tutasimama na wewe, tutaomba. Lakini pia chukua namba hiyo ya Vodacom ya sadaka. Mwambie Mungu, ninapotoa sadaka hii, maumivu yangu na machungu yangu asubuhi ya leo yaishe. Utakapofanya hivyo, utaona Mungu anakutoa mzigo, mzigo mkubwa uliotoa, mzigo mkubwa uliobeba, maumivu makubwa uliopitia, na maumivu yanakwenda kuisha, na mkono wa Mungu unakwenda kuwa dhahiri. Asubuhi ya leo kuna neema. Inawezekana unapita kwenye machungu, inawezekana unapita kwenye hiyo taabu, na unataka tusimame pamoja tuombe. Chukua hiyo namba ya WhatsApp, fanya kitu, tuma message yako, ambia mtu wa Mungu napitia hapa, tutaomba na Mungu atafuta kilio, atafuta mateso, atafuta taabu, atafuta kila huzuni katika jina la Yesu Kristo. Naisikia sauti asubuhi ya leo. Hii ni sauti kubwa sana. Hii ni sauti kubwa sana ya kwamba Baba amesikia kilio chako. Sijajua umelia kwa miaka mingapi na kwa muda gani, na sijaelewa umeteseka kwa muda gani na kilio. Lakini kwenye milango ya asubuhi ninaisikia sauti kwamba Bwana anakwenda kuisikia sauti yako na kilio chako ambacho umelia kwa muda mrefu na kwa miaka mingi. Na ninaambiwa kabisa ya kwamba kuna watu wako wanalia, na kuna watu wamelia kwa muda mrefu, na kuna watu wamelia kwa miaka mingi, na kuna watu ambao ndani yao wanasikia kilio kikubwa sana juu ya maisha yao. Lakini Bwana asubuhi ya leo ananiambia kilio chako kimesikika. Mandoro kuriabasata rabashaka rikandara mandorosha karabasaka. Kwenye kile kitabu cha Zaburi, oh my Jesus Christ. Kwenye kile kitabu cha Zaburi, kuanzia Zaburi ya 34 kuanzia ule mstari wa 15. Zaburi ya 34 kuanzia mstari wa 15. Tutasoma mistari michache pale mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 20. Zaburi 34 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 20. Mungu akupe neema, ufungue Zaburi hii na isome na omba mara kadhaa, utaona Mungu akifuta machozi yako na kilio chako. Biblia inasema kwanza ule mstari wa 15, Zaburi 34 inasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao. Biblia inasema uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Mstari wa 17 anasema walililia, naye Bwana akaisikia, akawaponya na taabu zao. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya pamoja nayo. Uhifadhi mifupa yake yote, au kuvunjika hata mmoja. My Jesus. Anasema walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao. Walilia, Bwana akawasikia. Sijajua umepitia kwenye taabu miaka mingapi, lakini nasikia sauti ya Mungu kwamba asubuhi ya leo kilio chako kimesikika. Makora bashanda rabuse.
Ninamuona Mungu akifuta kilio chako ulicholia kwa muda mrefu. Na wakati ninaomba asubuhi ya leo, nikawa nasikia kuna mama ambaye amelia kwa ajili ya ndoa, lakini akasikia Mungu ananiambia hiyo Mungu anaenda kujibu kwa haraka kwa namna isiyokuwa kawaida. Na mkono wa Yesu uko juu yako kabisa. Kilio chote ulioliacha miaka mingi, ninamuona Yesu akiingilia kati. Asubuhi ya leo tunaenda kuomba maombi ya Bwana kuingilia kati, kujibu kilio chako. Na ni kama wewe unanisikia saa hii na unatamani tuombe wote asubuhi ya leo, inua mikono yako, tamka maneno, sema: E Roho Mtakatifu, nimeshuka mbele zako Bwana asubuhi ya leo. Naisikia sauti yako kwamba e Bwana, ni wewe ujibuye kilio na ndoto, ni wewe ujibuye kilio Bwana. Walikulilia wana wa Israeli ukasikia, ukayajibu machozi yao, ukafuta maumivu yao, ukafuta kilio chao. Baba, nimesogea mbele zako, ninacho kilio Bwana, ninacho kilio mbele zangu. Roshandaramakoribassaka. Tamka hicho kilio ambacho unasikia kwamba unacho, unasikia kwamba kimekuliza kwa miaka mingi, na unasikia kwamba hauwezi kutoboa hapo. Ninaona Yesu Kristo akijibu kilio chako. Anza kutamka rosha karamando rosika. Baba, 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 ninalia kwa ajili ya mama huyu ambaye amelia miaka mingi bila watoto. Nasikia Mungu ananiambia unaenda kufungua tumbo lake saa hii. Rosha karamando roseke. Baba, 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 jibu kilio asubuhi ya leo kwenye ya milango ya asubuhi Bwana. Kajibu kilio cha mama huyu asiyezaa. Fungua tumbo lake la uzazi. Rosha karabako ribasaka. Kwa damu ya Yesu Kristo, fungua tumbo lake la uzazi, fungua tumbo lake la uzazi. Mandorosha karabakuria. Yesu Kristo, Yesu Kristo. Rikataraboko shatarabakuria. Ramandorosha karababa. Baba, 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 jibu kilio cha binti huyu Bwana. Rosha karamakori, jibu kilio Bwana. Oh, cha ndoa, oh, cha mahusiano, oh, yasiyofikia hatima, yasiyofikia kilengo. Yakori katarako shanda randa ramando roko teseke. Ninaona Bwana akijibu kilio chako. Ramando roko shatarabakuria rababa santa rabakori reseterere rebebe satarababa randa rababa rushata rakanda ramakoriaba resatarababa. Baba, kumbuka, kumbuka Bwana, kajibu kilio cha mama huyu, kilio cha baba huyu, kilio cha magonjwa kwenye familia. Baba, ondoa magonjwa. Nasikia wakati naomba mmekuwa unalia kwa ajili ya huo ugonjwa, ninaona Mungu akienda kutoesha huo ugonjwa. Rika ndaramakoshaka. We tumbo, hilo tumbo linaachia, hicho kilio cha hiyo tumbo inaachia. Ramakoshaka, pressure inaachia, hiyo kisukari inakimbia. Baba amesikia maombi yako na Bwana anashuka kujibu kilio chako. Hiyo HIV inakuachia. Ramandorosa tarababa, ugonjwa wote wa kufisha Baba kuondolee. Rianda satarabakosha rababada ramanda rababakorabakari resataramandoroshaka. Oh, ninamuona Bwana akijibu kilio chako cha kazi. Haijalishi umekaa kazini miaka mingapi bila kupandisha cheo, bila kupata kazi. Ninamuona Yesu Kristo oh, akijibu kilio cha ofisi yako. Riamandorosha tarabakocha. Baba, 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 jibu kilio, jibu kilio. Riamandorosa taraba riandorosha kababa. Baba, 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 asikie kilio chako na kujibu kwa haraka na kujibu kwa wepesi. Riandosa kataraba shaka. Umelia miaka mingi, umelia muda mrefu, umelia miaka mingi. Oh, umelia muda mrefu. Nasikia sauti, umelia muda mrefu, umalize hiyo project, lakini mipango haiendi, kila unachofanya kisimami. Namuona Yesu Kristo akijibu kilio chako, akijibu kilio chako. Oh, asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ramando rusha karababa riababa baba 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 ba randa ramanda ramanda risataraba kashata rababa karamanda rabasha. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rikanda ramashaka. Andika kilio chako, andika kilio chako ambacho umelia kwa muda mrefu, ambacho umelia kwa miaka mingi. Mandoria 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 manda risatarababashanda rababako rabashaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba afute hicho kilio cha miaka mingi asubuhi ya leo. Baba akuletee majibu ya kilio chako katika jina Yesu. Ninamwona Mungu akiniambia kilio chako kimesikika, kilio chako kimesikika. Hautalia tena kwa ajili ya kazi, hautalia kwa ajili ya ndoa, hautalia kwa ajili ya uzazi, hautalia kwa ajili ya matukano, hautalia kwa ajili ya kukosa, hautalia kwa ajili ya maumivu, hautalia kwa ajili ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Robo shanda ramando rokoria rebe sakarabashaka. In Jesus mighty name, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Hautalia tena katika jina Yesu. Kunako watu sahihi ambao sahihi ndani yako unatamani usimame na dhabihu, utoe sadaka. Waliofunga milango yako, waliokufanya ulie, kuna vitu walifanya, unachukua sadaka yako sahihi. Natamani niombee hiyo sadaka katika jina la Yesu Kristo. Kamata hiyo sadaka, inua kwa mkono wako wa kulia, sema: Baba wa mbinguni, kupitia sadaka hii kilio changu kikasikike, kilio changu kikasikike, kilio changu kikasikike katika jina la Yesu Kristo. Nami nakufungulia, nami nakufungulia, nami nakufungulia, nakufungulia machozi yako yote yafutike na Yesu Kristo mwana wa Daudi, na Yesu Kristo mwana wa Daudi afungulie neema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, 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 amen. Shalom, shalom, shalom. Nichukua nafasi hii kukualika sasa uweze kufanya hiyo sadaka kupitia namba ya Vodacom ya 0756 934 903, na dhabihu yako itafika ukiwa kokote duniani kupitia M-Pesa, sadaka yako itafika. Lakini pia nichukue nafasi kukualika katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi ambako mamia ya watu wanakusanyika kutoka ndani na nje ya Tanzania kukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Shalom, shalom, shalom.